Mimi kama chairman ya wale Jaluo Ker Nyandiko Ngadi, mimi nasitajabu sana juzi kama naona mkutano mwingine kama mtu yetu ambayo sisi napenda sana, tena sisi nagopa yeye sana, na ni kitu mimi naona leo yeye yuko na fikira gani? Yeye naweza sanya wasee Wajaluo wanasema ati hakuna chairman ya Luo. Ni mimi kama chairman wa Jaluo, mimi ni Jaluo, mimi Nyandiko Ngadi. Wajaluo walikuwa na kisa chagua mimi kama chairman. Chairman wa Luo kama kisachaguliwa mpaka kifo, kama nakufa nachagua ingine. Ni mimi bado angali hai. Ni yeye nasanya watu wasee ambaye wanaendelea kuenda kwa watu ya siasa ati ndio nataka chagua chairman wa Jaluo. Hiyo ni chairman kama mtu ya party, chairman wa party nataka kuwa na chairman yake ya wasee, hiyo ni yake tu. Lakini Wajaluo kutoka mwaka 1950, 15, 50 mimi nilichaguliwa kama chairman. Mpaka leo mimi bado kufa. Chairman gani ulikufa? Ile ni memba yetu ulikufa. Kama memba ulikufa, ofisi hiyo nachagua chairman nyingine. Hiyo ndio mimi nasitajabu sana. Mimi nafikiri tena, mimi nasema, mimi na onyo hiyo mtu yetu sisi napenda. Sisi napenda wewe, lakini hapana ribu wasee Wajaluo. Naona wanasiasa nataka leta shida kwa Luo Council Elder. Wanasiasa haja gani wanataka kwa wasee? Chairman wa yase ya wasee kama anachaguliwa, lazima wasee natoka upande na upande, ndio nakaa chini, ndio nachagua chairman yao bile au ulikuwa nachagua mimi. Kwa nini wanasiasa hapana unga mkono maoni ya wasee?
Hiyo sio kazi yake. Kazi yake aite watu ya ODM. Hakuna mtu nasoye, lakini anaingia pale sio pale pake. Kama anataka kuacha siasa akuje akitaka awe keri ya Luo, awachana na siasa. Na sisi hatutakubali. Na mimi nasema ya kwamba tunajua hiyo tactic yake, na hata sisi iko na yetu, na hatutawacha na hatutawachia yeye. Enough is enough.